Huyo anaitwa Boy Black Chitu Mazuna Profesa, anaitwa Ibra Poza, Wabongo ndo wa Tanzania.
Kwaro TV, taarifa na burudani.
Huyo tulia, jombo lenu limeibiwa, mtaondoka kwa miguu, kitaka tulitafute, makofi piga kwa juu. Huyo jombo lenu limeibiwa, mtaondoka kwa miguu, kitaka tulitafute, makofi piga kwa juu. Ngoja, hata mkimwita malaya ndode mwangu mie, hata mkimwita malaya ndode mwangu mie, nayo maneno yenu naika foni nsisikie. Ngoja, mezidi kunifuatilia, shauri zenu nye makolo, demu wake nauza mie mwenyewe nauza. Ngoja, hata mkimwita malaya tone mwangu mie, nayo maneno yenu naika foni msisikie. Mama, mezidi kunifuatilia, shauri zenu nye makolo, demu wake nauza mie mwenyewe nauza. Basi anaitwa Innocent Furaha. Sio mnafurahia nini siku zote? Huyo huyo asi eh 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 huyo ndio eh ndio eh ndio eh, mwongeze mwongeze huyo mama, piga makofi asipiga bibi. Huyo piga makofi asipiga bibi. Tizo baba yako alishaliwa na mama yako ya bigileboyo. Huyo tatizo baba yako wasafi dudu wasela smart na mama yako naokota sasa. Huyo nipe tena, piga makofi asipiga bibi. Mama mama, piga makofi asipiga bibi. Sauti dogo. Mama, tatizo baba yako alishalia na mama yako. Lasi lasi, huyo tatizo baba yako alishalia na mama yako. Alishalia nini? Aliambiwa bebi tutumie kinga kini, alikataa. Kwa na mimba
Taarifa na burudani.
inamo miezi 9 tumboni ndo kagama na shauri wa kuta mimba na walimkata. Sasa umepata mpenzi makona mkata, takuja kupata na baraka itakukata, labda nikukumbushe tu mama, oya wewe, labda nikukumbushe tu mama, oya wewe. Huyo tulia, kama mnajikubali makofi piga kwa juu. Kama unajikubali makofi piga kwa juu. Tatizo baba yako alishaliwa na mama yako. Tatizo baba yako, kuna kitu mimi nataka lasi We kuna kitu nataka kusema siri, lakini baba yangu alikuwa na akili. Baba yangu anarudi nyumbani alfajiri, we akitoka toka saa 12. Baba alikuwa anapita shida kweli, na mimi nilikuwaga wala sijali. Nilisema kikuwa nitamkomesha kabisa, we baba tajua. Na leo tatizo baba yako alishauriwa na mama yako. Mfano nikikupa maisha yangu mimi unaweza ukakataa. Kipindi nasoma shule alimu imelekwa mtukutu kwa kwenye mita, kwa hata watoto zangu cheza na miali. Imilikuwa mchafu hata usafi ulikataa, akili nasema kaogela mwili. Nikachona nimekuwa kijana kupendeza, so shule so nyumbani, mademu walingata, wengine kongene mimi tu walikataa, lokubali tu wange kunipa namba lingata, alonipa namba nkambia tena lingata, lokubali tukutana aliponiona lingata. Hapo ndo nikajua kwamba ndoto imekataa, ila Mungu na mama yangu hawezi kunikata, labda kukumbushe tu basi, oya we labda kukumbushe tu baba, oya lasi huyo Kwaro TV hujui. Oh, oh, eh. Mungu yupo juu tunamwomba asi nini huyo mama, mama. Mungu yupo juu tunamwomba, tupo chini. Wenye chuki wapo wengi, Mungu wa macho waone wanavyonichukia mimi. Kashaonekana mzigo huko ushuani, katoka kenda kuishi zake Uswahili, ndo meza kuongea niseme au ninyamaze tena na mimi. Washakula pisi na maganda, meli ijafika wameweka nanga, wapeperusha bendera, wameenda zao huko, imebaki bendera na wenye nayo.
Taarifa
Eti mimi sapotini
na burudani.
we naishi Tandale, nishaishi Kinondoni Moscow, japo kwa ugaigai mimi naitwa Kidonge, ila Moscow almaarufu ananiita Juma Mayai. Nimezaliwa mwezi wa Ramadhani, ndoto zilikuwa usela tu jamani, kukaba kuvuta bange maskani na kukodisha mziki tu nyumbani. Mimi nikajipa jina la cheo cha baba yake Davido, lakini sikuambulia nyota yangu ya punda imepunda, nikaibeba mizigo na mizigo ikanikimbia. Sapotini rasi huyo anaitwa Baba za Ibra Poza huyo. Tulia. Kama mnajikubali makofi piga kwa juu. Kama mnajikubali makofi piga kwa juu. Tika bosi vipicha vya shumakani waini fulani hivi wakusindika michezo kujificha ya vichakani shachezaga sana huko miji na mtoto toka chozi hefari zake busana penzi kaleta msiri uwe mtoto kama maisana adimu kama siti Sabagara kuwachana tumwache Manara. We boy black akipiga shavu la kushoto toto mchana yeye anagesha siku analia toto analia. Mama anasema nao anavumilia tu.
Akianguka anainuka nao. Eti msalaba. Toto kavaa cheni ya msalaba we. Oyoyoyo. We mpaka kiunoni ana msalaba. Aya, mtoto mpaka chini ana msalaba eh. Siku hizi anavaa pini. Ina mtoto kimwambia longa jisijongi akili yangu mama kaiweka gombi. Mtoto akiamka anafanya maombi, sipofanya maombi yake ya Mungu auto. Yani katoto kachua kanasoma dom mekutana nacho kinondo ni samsam pua ni kipindi na kinotcom kina mtoto kama nalitega bomu katoto kachua we umekula supu leo. Ukinana kinondo ni somsom pua ni kipini na kinotcom kina mtoto kama na yani mtoto toka jozi acharara ili zake buzana penzi kalitafsiri mtoto kama maisana sadimu kama siti sabagara kuwachana tumwache Manara lasilo muongo akipiga shavu la kushoto.
Taarifa na burudani.
Toto mchana yeye anagesha, siku analia, toto analia. Aya. Watoto wa Bondole, wazee jogoo bahasha, safari haramu, dege la vita, Masizi mikaa, Masizi mikaa. Huyo mashine imetegwa fita, dada ndo shaweka pozi, Mwajuma ulikuwa mweusi, cheki umejichuna ngozi, umechezewa kidogo meloa mpaka ngoja kwanza nikuulize shoga yangu. Mashine imetegwa fita, dada ndo shaweka pozi, Mwajuma ulikuwa mweusi, cheki umejichuna ngozi, umechezewa kidogo meloa mpaka ngoja kwanza nikuulize shoga yangu. Kama unajikubali makofi piga kwa juu. We kama urudi nguo makofi piga kwa juu. Kama nguo hujazima makofi piga kwa juu. We kama unajikubali makofi piga kwa juu. Basi huo.
Kwaro TV, taarifa na burudani.
Wasema ile penzi yatima, penzi halina baba, penzi halina mama. Oya ile penzi yatima, penzi halina baba, penzi halina mama.